Wakazi wa Maella, Naivasha, kaunti ya Nakuru sasa wanataka kukamatwa kwa viongozi wa kanisa la Church of God. Haya yanajiri baada ya watoto watano chini ya umri wa miaka 18 kuripotiwa kuaga dunia mwaka huu katika hali isiyoeleweka. Aidha, watoto wengine wanne waliokolewa na kufikishwa hospitalini kupata matibabu huku wazazi wao wakitiwa mbaroni. Waumini wa kanisa hilo wanaripotiwa kususia kuwapeleka watoto wao hospitalini wanapougua kutokana na mafunzo ya kanisa hilo.
Hapo jirani kuna mama kijana yake alitoroka, msichana kijana yake akawa ametoroka nini kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa clinic, mtoto hakufa, wakazika hapo tu hapo kwa kanisa, hapo hapo nyuma ya kanisa. Haya, mwenye hiyo kanisa mtoto yake naye akaaga. Wakati tulisikia ameaga, mimi na nilikuwa hapo siku tulijua masaa ya jioni eti mtoto ameaga. Tayari wako kwa kanisa na wanazika mtu. Huyo mtoto akazikwa namna hiyo. Sasa kuzika mtoto wangu hata waliambia nini? Chief mi amepiga simu ametuambia ako bali tupee barua twende tuzike mtoto. Sasa hiyo ndio the worst thing wamefanya hata kwangu. Sasa hiyo ingine maombi yangu, hiyo barua yao wamepewa na serikali ichunguzwe upya. Kama hatakuwa kupeleka watoto hospitali waseme kwa juu. Sasa tukiwalete hapa huwa tunafanya kazi mingi sana na Madam Chief na askari. Tunawalete jajo, tukiwalete jajo wakifika nyumbani hizo madawa wanaenda kutupa.
Kuna shida kuambia kanisa ni ya shetani na nitakuja hapa ili nitii serikali. Alafu kukakua ati watoto wamegojeka, ati nimewaweka kwa nyumba. Sikatai walikuwa wamegojeka na hakuna mtu agojekangi hii area hata pale pengine na wanapona. Mimi imani wenye nimeitikia wanasema serikali wanasema ati tunaambiwa na mhubiri wetu ati anaitwa John Chege na hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata nikiimani nikienda hii kanisa siku hapa nilikuwa Nyahururu. Sasa hiyo ni kuwekelewa. Mimi nafuata maandiko. Maandiko inaniambia ati mimi nisiende hospitali. Mungu aliniambia mashida yangu yote nimpelekee, na ndivyo huwa nafanya. Na mimi nimesema kwanza kwangu kanisa nitasoma mpaka kufa kwangu, kanisa kufa kwangu. Hapana, hapana.
Mtazamaji, tukisonga mbele, serikali ya